1981 chini ya sheria ya Society Ordinance ya mwaka 1954 na kupewa nambari ya usajili SO 6246. Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho kubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California nchini Marekani mwanzoni mwa karne ya 20. Paulo Dia ambaye awali alikuwa kama mishonari wa kujitegemea na alianzisha kanisa la Kipentekoste Holiness Association PHA mnamo mwaka 1928, ambapo ibada ya kwanza hasa kanisa hilo ilianza mapema 1929 huko Igale katika wilaya ya Mbalizi mkoani Mbeya. Mnamo mwaka 1938 Dia alirejea Marekani na mwaka uliofuata 1939 alijiunga na kanisa la Assemblies of God na hivyo kuikabidhi kazi iliyokuwa ilianzishwa Tanzania, wakati huo ikiitwa Tanganyika, mkononi mwa General Council of Assembly of God Marekani, na kuomba uongozi huo wampeleke mishonari kwenye kazi hiyo kuilea wakati yeye akiwa likizoni. Mwaka uliofuata 1940 uongozi wa AG and Assemblies of God Marekani uliwasiliana na mishonari wake aliyekuwa nchini Kongo, ndugu Nelson, na kumwagiza aje Tanganyika ailee kazi ambayo Paul Dea alikuwa ameikabidhi kwa AG. Mishonari Nelson alifika na kuwakuta washirika hao wa Igale kule Mbeya 1940 ambao walishirikiana naye kwa muda mfupi, lakini walipogundua kwamba yeye ni wa AG na sio PAA waliokuwa wameizoea, wengi wao walijitenga mpaka alipokuja tena Dea nchini mwaka 1945 na kuwaleta tena pamoja baada ya majadiliano ya muda mrefu yaliyofikiwa mwaka 48 na kisha akarejea tena Marekani mwaka huo huo 48. Hata hivyo, wale waliokubaliana na kuhamia kwa Paul Dea kwenye kanisa la AG waliwatafuta wamishonari wa AG waliokuwa Malawi, zamani hizo ikiitwa Nyasaland, kutaka ushirikiano wa kihuduma nao. Hii ilikuwa miaka 4 baada ya Paul Dea kuacha na kurejea Marekani. Walitembea kwa miguu maili 120 kuwafikia wamishonari hao. Hii ilikuwa mwaka 52. Wamishonari hao walikubali na walifika Tanganyika mwaka huo huo, na mnamo mwaka 1953 wakaanza kazi ya kuliimarisha kanisa na kulijenga kuwa la kienyeji, Indigenous Church, kwa kuanzisha chuo cha Biblia cha Itende kwa lengo la kufunza watumishi kwa kazi za huduma. Kanisa la kienyeji ni kanisa linalojitawala, linalojieleza na linalojitegemea lenyewe. Itende iko Mbeya. Zana na mikakati iliyotumika kuiamsha na kujenga kanisa ni vyuo vya Biblia, machapisho ya ICR, shule ya Jumapili, sasa ni shule ya wanafunzi na maandiko, idara za CS na WWK zilikuwepo wakati huo. Chuo cha Itende kilikoleza uamsho kanda kusini, na chuo cha Biblia Arusha kilianzishwa 1959, kilieneza moto wa uamsho mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Dodoma na Mwanza, Tanga na Singida. Kwa kweli vituo vikubwa vya uamsho vilikuwa viwili ambavyo ni Mbeya kwa kanda kusini na Arusha Masama kwa kanda kaskazini, kati na ziwa na kule upande wa Tanga na hatimaye nchi nzima. Hapo 1952 wamishonari walipochukua uongozi wa kanisa walilisajili kama Assembly of God Mission, lakini mwaka 1967 walikabidhi uongozi wa kanisa kwa watumishi wenyeji. Kanisa tangu hapo likawa na halmashauri kuu ya kwanza ya wenyeji inayojitegemea chini ya askofu mkuu aliyechaguliwa mwaka huo Emmanuel Lazaro. Hii ndio sababu mchungaji Emmanuel Lazaro anajulikana kama askofu wa kwanza wa TAG. Mchungaji Lazaro aliongoza kanisa la TAG tangu mwaka 67 hadi 1992, muda wa miaka 25. Mnamo 92 mchungaji Reynold Mwaisongole alichaguliwa kuwa na mkutano mkuu kwa askofu mkuu akiongoza kanisa la TAG tangu 92 hadi 2008. Mnamo mwaka 2008 mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali alichaguliwa na mkutano mkuu kwa wachungaji uliongoza TAG, nafasi ambayo anaitumikia hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni historia fupi ya kanisa la TAG Tanzania.